Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tumepokea taarifa kutokea chama cha ACT Wazalendo kuhusiana na ngome ya vijana ambayo imetuma barua kwa viongozi wa vijana wa vyama vya upinzani kwa ajili ya kushiriki kuandaa maandamano ya pamoja kupinga uamuzi wa bunge kutofanya kazi na CAG. Ngome ya vijana inasema inaendelea na mawasiliano na utaratibu wa maandamano hayo. Katika taarifa ambayo wameiweka na kuituma kwa vyombo vya habari kuhusiana na maandamano hayo, zaidi ni hii barua ambayo imepatikana ikiwa inazungumzia hiyo issue. Na kabla sija kusomea hiyo barua, naomba nikwambie kwamba Zitto Zuberi Kabwe anaonekana kwamba ameunga mkono swala hili la maandamano ya vijana. Nadhani kwa sababu ni vijana wake anawaongoza. Anasema nchi inahitaji vijana jeuri wenye kusimamia misingi ya katiba bila uoga wala upendeleo. Ninaamini kuwa vijana wa vyama vyote vya siasa wataungana pamoja kulinda katiba yetu. Zitto huyo alitwiti chini ya ile barua. Sasa anasema nchi inahitaji vijana jeuri wenye kusimamia misingi ya katiba bila uoga wala upendeleo. Naamini kuwa vijana wa vyama vyote vya siasa wataungana pamoja kulinda katiba yetu. Alafu sasa nakusomea barua yenyewe. Ngoja nione kwanza. Yes, nakusomea barua yenyewe ambavyo nimeipata pia inavyosema. Imeandikwa: yahusu mwaliko wa kushiriki maandamano ya amani kupinga azimio la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuacha kufanya kazi na CAG. Ndugu husika na kichwa cha habari hapo. Hiyo ni barua ya kualika sasa ngome za vijana wenzao wa vyama tofauti tofauti. Ngome ya vijana ya ACT Wazalendo inatoa wazo la kufanya maandamano ya amani kupinga azimio la Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusitisha kufanya kazi na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad. Tunaalika uongozi wa vijana wa chama chako ili waweze kushiriki kwenye zoezi hilo. Ngome ya vijana inapinga vikali azimio hilo kwa nguvu zote kwa sababu linaenda kuua misingi ya uwazi na uwajibikaji. Ngome ya vijana inapingana na utetezi wa spika kuwa imesitisha kufanya kazi na CAG na sio ofisi ya CAG. Jambo hili ni la kuduaza sana kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 143 kifungu kidogo cha kwanza hii haizungumzi kuhusu ofisi ya CAG bali inamtaja CAG mwenyewe kwa jina. Kwa maoni yetu, iwapo azimio hili litatekelezwa, litakuwa na athari kubwa kwenye mfumo mzima wa uwajibikaji na uwazi. Tuna imani kuwa hatua hii ya bunge inalenga kuzuia ripoti ya CAG isisomwe bungeni. Kutokana na dalili za wazi za bunge kutumika na kuhalalisha nia hovu ya kuzuia uwazi na uwajibikaji kwenye masuala ya fedha za umma, ngome ya vijana inaonelea umuhimu wa kufanya maandamano ya amani kuwakumbusha wabunge na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa sio mali kuwa bunge sio mali yao binafsi kwenye bali ni chombo cha umma. Ni imani yetu kuwa kupitia maandamano haya ya amani bunge letu litarudi kwenye mstari na kuanza kufanya maamuzi kwa maslahi ya umma, ikiwemo kutengua uamuzi wake wa kuacha kufanya kazi na CAG. Mapendekezo yetu ni kuwa maandamano ya haya yafanyike Dar es Salaam na Dodoma. Nawatakia kazi njema katika ujenzi wa taifa imara na lenye demokrasia ya kweli. Huyu anaitwa Isaac Nyasilu, ni katibu ngome ya vijana ACT Wazalendo Taifa, ndiye ambaye ameandika barua hii na kuituma kwa viongozi sasa wa ngome ya vijana ya vyama vingine tofauti. Unaona bwana, kule Chadema kuna Bavicha na wenzao, wote wameweza kupata hizo barua kama ambavyo inaonyesha hapo. Kwa hiyo na Zitto Kabwe naye ameunga mkono katika hilo. Nini maoni yako rafiki yangu? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.